Unajua wasemaji wa Simba na Yanga wanawakosea heshima wachambuzi. Wachambuzi wanatoa mawazo yao au mitazamo yao kutokana na kile ambacho kinaonekana na kuangalia pia historia ya vitu mbalimbali au michezo mbalimbali ambayo imepita. Kitendo cha afisa habari kulalamika kuhusu mchezaji wake kuchambuliwa sana na wachambuzi kuliko mchezaji wa timu nyingine ni kuto kuheshimu mawazo ya wachambuzi. Hakuna mchambuzi ambaye ataweza kuja kumchambua Prince Dube vibaya kwa sababu eti anacheza Yanga, au hakuna mchambuzi ambaye atakuja kumchambua vibaya Leonel Ateba kwa sababu eti anacheza Simba. Hapana. Na hakuna mchambuzi ambaye anachambua mpira kwa mapenzi. Wachambuzi wote wanachambua mpira kutokana na performance ya mchezaji kwenye mchezo husika, na wala sio kwa sababu mchezaji anacheza Simba au mchezaji anacheza Yanga au anacheza Azam FC au anacheza timu nyingine yoyote. Na ndio maana pia wachezaji wote kwenye ligi ya Tanzania na duniani wanasemwa kutokana na performance zao kwenye mchezo husika. Nimeshangazwa na kitendo cha Ally Kamwe kuja hadharani na kulaumu kuhusu wachambuzi kumsema Prince Dube. Lakini kinachosema kuhusu Prince Dube ni ukweli. Prince Dube anakosa nafasi nyingi za magoli. Prince Dube anafanya makosa mengi mbele ya lango. Hayo ni makosa ambayo wanazungumza wachambuzi, na hiyo ni fact wala sio opinion. Hakuna mtu ambaye anapenda mshambuliaji akose magoli, na kusema kwamba Dube anakosa magoli ni kwa sababu wachambuzi wanatamani kuona anakuwa bora zaidi mbele ya lango. Kwa Dube anapaswa kuchukua yale mawazo ya wachambuzi ambao wanayatoa kuhusu kiwango chake ili ajiboreshe. Akishajiboresha itamsaidia yeye kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kupata ugali wake mzuri kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia itamsaidia kutengeneza ubora yeye kuimarika zaidi ya hivi ambavyo tunamuona hivi sasa. So yeye anapaswa kuchukua yale mawazo ya wachambuzi na kuyafanyia kazi na ili aweze kuwa bora na sio viongozi kutoka mbele kwenye mitandao ya kijamii kwanza kumtetea kwamba wachambuzi wanamsema sana, sio wachambuzi wanafanya nini. Wachambuzi wanamsema mchezaji yoyote yule ambaye anafanya vizuri na mchezaji yoyote yule ambaye anafanya vibaya. The same hata ukiangalia barua ya Ahmed Ally. Ahmed Ally anaomba wachambuzi wamseme Leonel Ateba. Lakini kitu ambacho sio sawa, yani wachambuzi wapo kwa ajili ya kukosoa tu. Wachambuzi wapo kwa ajili ya kukosoa na kusifia na kutoa takwimu za performance ya mchezaji. Na ndio maana kuna wakati Leonel Ateba anasemwa. Mara ngapi ya Leonel Ateba amesemwa kutokana na makosa yake ya kukosa nafasi. Kwenye mchezo dhidi ya Prison amekosa nafasi za wazi na wachambuzi wamemsema sana. Kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate alikosa nafasi na wachambuzi walimsema sana. Kwa hiyo hakuna mchambuzi mwenye chuki na mchezaji fulani au mwenye chuki na timu fulani. Wachambuzi wanachambua kutokana na performance ya timu na kutokana na kiwango cha mchezaji. Mimi binafsi yangu sijafurahishwa na kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe au kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally kutokana na namna ambavyo wachambuzi wanasema wachezaji. Wachambuzi wapo kwa ajili ya kurekebisha. Kwa wachezaji na viongozi wa timu mbalimbali wanapaswa kuchukua mawazo ya wachambuzi na kuyafanyia kazi na si kuyachukia. Kwa sababu mimi ninavyomchambua mchezaji manake nataka yule mchezaji abadilike ili awe na performance bora zaidi kwa maslahi ya klabu yake. Lakini pia ninavyomsema kiongozi fulani, namsema yule kiongozi ili abadilike ili aweze kuwa na faida kwenye klabu yake. Sasa kama ikitokea mimi namsema mchezaji au kiongozi fulani afu mnachukia, maana yake ni kwamba hamtaki kukosolewa. Sasa wewe ni kiongozi gani hutaki kukosolewa? Au wewe ni mchezaji gani hutaki kukosolewa? Cristiano Ronaldo na ukubwa wake wote duniani anakosolewa na anapokea mawazo ya wachambuzi na anayafanyia kazi. Kwa hiyo hata wewe hapo unacheza Geita, unacheza Yanga, unacheza Simba, ukiwa mchezaji, pokea kile ambacho wachambuzi wanakisema na kifikirie. Kama kuna sehemu unaona kuna makosa, rekebisha makosa. Kama hakuna makosa ambayo unayafanya na unaonewa, basi acha. Sio lazima utoke mbele na ulalamike. Kwa hiyo mimi binafsi sijafurahishwa na kile ambacho Ally Kamwe amekiandika wala kile ambacho Ahmed Ally amekiandika. Wachambuzi wanatoa mawazo yao na wachambuzi wanaeleza kile ambacho kipo kinaonekana. So watu wanapaswa kuheshimu mawazo ya wachambuzi kwa namna yoyote ile. Wachambuzi ni watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa kukuza mpira wetu wa Tanzania, nikiwemo mimi hapa Alex Ngereza, nimechangia kwa asilimia kubwa sana kutokana na mawazo yangu ambayo nayatoa. So zipo ligi ambazo watu wanatamani kuona ligi zao zinazungumzwa, au kuna baadhi ya mataifa wanatamani kuwa na wachambuzi ambao wanachambua kama sisi na kukosoa kwenye mpira wao ili mpira uweze kupiga hatua. Lakini nashangaa kwetu sisi watu wamepata bahati ya kupata wachambuzi kama sisi, tunaeleza matatizo na changamoto ambazo zipo, lakini bado watu wanaona kama sisi ndio tumekuwa maadui. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna mchambuzi ambaye anachambua kwa mapenzi ya Simba au Yanga, lakini pia hakuna mtu ambaye anamchambua Prince Dube vibaya kwa sababu anacheza Yanga, na hakuna mtu ambaye anamchambua Leonel Ateba vibaya kwa sababu anacheza Simba. Watu wote wanatoa mitazamo yao kutokana na performance za wachezaji, namna ambavyo kila mtu ameperform kwa level, kwa namna yake. So tunapaswa tu kuheshimu kile ambacho wachambuzi wanakisema kwa maslahi ya soka letu na wala sio kuleta mapenzi binafsi.
Tatizo ni kwamba pia hawa viongozi hizi timu wanataka kusikia vitu ambavyo wao wanataka, ila sio vitu ambavyo wao hawataki kuvisikia. Sasa wachambuzi wanasema ukweli, na ndio maana wanazungumza hata vile vitu ambavyo viongozi hawataki kuvisikia, wao wachambuzi wanavisema kwa sababu ni sehemu ya kuboresha mpira wetu. Siku zote ukiona mtu yoyote analalamika au kiongozi yoyote analalamika, ujue kaambiwa kitu ambacho hataki kukisikia. Lakini akiambiwa kile ambacho anataka kukisikia, basi atasifia na atapongeza na atafurahi. Lakini ukimwambia kile kitu ambacho hapendi kukisikia, automatically atakuona kama wewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo leo Yanga Simba wanaona wachambuzi ni watu wabaya kwa sababu wanaeleza madhaifu ambayo yapo kwenye timu zao.